Na mtazamaji, timu ya soka ya kinadada walio na changamoto ya kutosikia kutoka magharibi imesafiri hadi kaunti ya Nairobi ili kushiriki majaribio ya kusaka kikosi cha timu ya taifa kitakachoshiriki mashindano wasiosikia yatakayofanyika jiji la Tokyo, Japan kati ya Novemba tarehe 15 hadi 26. Timu hiyo chini ya mkufunzi George Baraza na nahodha Lydia Acheng imekuwa ikijitayarisha ili kutamba katika mchujo huo ambao utafanyika katika chuo kikuu cha Nairobi.
Even last time when we were supposed to go to Morocco, we won and we have the trophy. This time round again, we are going to win and they are going to select half of the team because Western, we are always the best. No, we don't get any support. The only support we get a lot is Kakamega County. That one I cannot lie. I've tried with Bungoma County, nothing. I've tried with Nyamira, nothing. We've tried Busia, nothing. But for Kakamega County, you've never failed us. When we are going to international, they are going to choose now all Kenyans deaf football players. So they will choose from Kakamega region, Western region. They will choose from Nakuru. They will choose from Machakos. So all when they choose, we are always 42. And again, we'll go back for camping. After camping, that is when now they will choose around 35 people, that are 35 players that are going.